Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena katika mahubiri ya siku ya leo kwenye channel yetu ya Nuru ya Ulimwengu. Ungana naye Apostle Edward Matoke katika mahubiri. Umekaribishwa.
Na nyinyi mumepotea sana kukimbilia mahali kuna miujiza. Mbona hamtaki kufuata njia ya ukweli, njia ya kutubu, njia ya msalaba, njia ya kumwabudu Yesu? Lakini mkiona kuwa miujiza inafanyika mahali fulani, lazima muharibu pesa zenu mkimbie huko. Kwa nini? Imani inatoka kwako, na imani ndiyo itakayosababisha jambo likutendekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba ukapate kunielewa vizuri na unipate vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende vizuri. Maandiko tumeona yakisema ya kwamba hata shetani atajigeuza kuwa malaika ule wa nuru na atafanya miujiza, atafanya miujiza, na amejua ya kwamba watu wanapenda miujiza sana. Haleluya! Na atakapofanya miujiza atakuwa amewakamata. Lakini sikiza leo mpendwa, usinione nikifanya miujiza unikimbilie. Afadhali ukuje usikize haya mafunzo ninayokuambia, mafunzo ya Roho Mtakatifu, mafunzo kuhusu ufalme wa Mungu. Leo tunajifunza namna ya kumshinda shetani. Haleluya! Unipate vizuri, namna ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea vizuri. Kama tunaendelea vizuri, sema amen. Tunaendelea. Tunataka leo, nilikuambia kwamba niko na sehemu tatu ambazo zitatuonyesha namna ya kumshinda shetani. Hatua ya kwanza, kama uko na kalamu na karatasi, andika hatua tatu za kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hatua tatu za kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja lakini hatua tatu. Hatua ya kwanza, tuwe karibu na Mungu. Tuwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe karibu na Mungu. Tuwe karibu na Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, tuwe karibu na Mungu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yakobo 4, tusome 7 na 8. Yakobo 4. Maandiko yanasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mtakapomtii Mungu, mtakapomsikia Mungu, ikiwa mtasikia neno hili ambalo tumesoma tangu tulianza, ikiwa utakuwa unanifuatilia, ikiwa utakuwa unasikia ujumbe wa Mungu vile unavyosema, hapo umemsongea Mungu, umekuwa karibu na Mungu. Basi maandiko yanasema ya kwamba ukisha kuwa karibu na Mungu, mpinge shetani. Na utakapompinga shetani, maandiko yanasema ya kwamba shetani atakukimbia. Haleluya, atakimbia kutoka kwako, hatakuwa karibu na wewe. Kwa sababu gani? Ulifika karibu na Mungu, ulimkubali Mungu, ulikubali neno la Mungu, ulikubali kuitikia sauti ya Mungu. Haleluya! Wakati ulikubali ni kumaanisha ya kwamba uliamua kumkataa shetani, na shetani na yeye atakukimbia, atatoroka. Haleluya! Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma maandiko, unaposoma Biblia, hapo utakuwa umemkaribia Mungu naye atakuwa amekukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa utaingia kwa maombi, hapo utakuwa umemkaribia Mungu, naye atashuka na akukaribie. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utamwabudu Mungu, utamtukuza Mungu, hapo ni njia moja ya kumkaribia Mungu, naye maandiko yanasema ya kwamba atakukaribia wewe. Haleluya! Neno tamu sana. Unanipata lakini mpendwa? Neno tamu, neno nzuri sana. Anasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Soma neno la Mungu. Mnaposema soma neno la Mungu, Roho wa Bwana Mungu anamtuma kwenu, anawafundisha namna anavyohitaji yeye mwenyewe muwe. Roho Mtakatifu atakuja wafunze vizuri, maana Yesu alisema ya kwamba nimeenda na nitawatumia mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu na ambaye ni msaidizi. Kwa hivyo unaposoma maandiko, Bwana anamtuma Roho Mtakatifu ili akusaidie. Hapo Bwana atakuwa amekukaribia, nawe pia utakuwa umemkaribia kwa kusoma maandiko. Haleluya. Tuendelee. Maandiko yanasema ya kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Haleluya. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Tumesoma katika kitabu cha Yakobo 4:7 na 8. Point number 2. Simama vyema, simama imara. Simama vyema, simama imara. Hebu tuangalie Hesabu 14:9. Kitabu cha Hesabu 14:9. Hesabu. Tuangalie, je, maandiko yanasema namna gani? Hesabu. Yes. Hesabu. Maandiko yanasema hivi, 14:9. Maandiko yanasema, lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi. Haleluya. Lakini msimuasi Bwana. Wapendwa, hili neno ambalo nimekusomea umelisikia. Usijaribu kumuasi Bwana. Usilidharau hili neno. Na mahali unaposikiza neno la Mungu, usidharau, hapana. Lakini wale ambao wanakuambia ya kwamba Bwana amewaonyesha ya kwamba anawabariki kwa shilingi 50,000 kwa watu 20, na hao watu 20 anawaambia watume shilingi 310. O mpendwa, toroka. Haleluya. Kwa hivyo tumeona maandiko yanasema ya kwamba lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi. Kama Mkristo, kama we mtumishi wa Mungu, unafaa kusimama imara na ujasiri. Usiwaogope wenye nchi, wenye dunia usiwaogope, simama. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, tafadhali usiwe mwepesi wa kutoa neno kwa kinywa chako. Wacha tufanye andiko vile linasema. Haleluya. Tuendelee, tuko sawa wapendwa? Haleluya, tuko sawa. Point number 2 ndio hiyo. Inaendelea. Maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Haleluya. Sitaogopa kukuambia ya kwamba kuweka paybill hapo chini unawapoteza ama unataka kuwakamua wale ambao unahubiria.
Sitaogopa kukwambia. Haleluya. Ikiwa unanitazama, kuweka M-Pesa namba hapo chini eti ni ya msaada kusaidia hiyo channel, sitaogopa kukwambia ya kwamba unataka kuwakamua watu wa Mungu. Wacha hiyo tabia ya kuwakamua. Haleluya. Hubiri neno la Mungu. Tangaza ufalme wa Mungu. Tangaza kuja kwake. Simama imara. Tangaza wokovu. Tangaza wokovu wa msalaba. Haleluya. Simama. Haleluya. Sitaogopa, maana maandiko yameniambia ya kwamba atakuwa upande wangu, hataniwacha. Kwa hivyo nimesimama kwa ujasiri nikikwambia, futa hizo namba kutoka hapo na utubu. Haleluya. Umpokee Yesu. Amen. Point number 3, na ambayo ni ya mwisho. Haleluya. Tumia neno la Mungu. Tumia neno la Mungu. Waefeso 6:17. Tumia neno la Mungu. Waefeso 6. Waefeso 6:17. Maandiko yanasema, Waefeso 6:17. Maandiko yanasema hivi: tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Maandiko yamesema hivi, nirudie tena, ipokeeni chapeo ya wokovu. Haleluya. Chapeo ya wokovu ipokee. Pokea. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ukisoma neno la Mungu uko na upanga. Haleluya. Hiyo ndio silaha kubwa sana ambayo shetani hapendi akikuona ukiwa nayo. Biblia, neno la Mungu, wakati shetani amekuona ukisoma neno la Mungu, hawezi akakukaribia mpendwa. Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu, ukisoma neno la Mungu, uko na silaha kali sana ambayo shetani hawezi akapenda kuikaribia. Haleluya. Kwa hivyo kufikia leo tunafikia hapo, na Mungu wa amani akubariki sana. Mungu wa upendo awe pamoja nawe, maana umekuwa mvumilivu, umeweza kupokea huo ujumbe, na huo ujumbe ukapate kukusaidia ili tukaingie mbinguni. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante, maana wewe ni Mungu. Umekuwa mwaminifu Baba, tulipoanza tumemaliza vyema tukiwa nawe. Bariki Bwana mtazamaji huyu, mpendwa huyu, mbariki Jehova, na msingile kwa damu yako, na mfunike kwa uwepo wako. Kuwa pamoja naye Jehova, mfanikishe kwa kila jambo. Naomba Bwana mbinguni neno lako liwe taa ya maisha yake. Baba, ninakuomba ukapate kutusaidia ili tukapate kuingia mbinguni. Baba wa mbinguni, tusaidie tukajue kusoma neno lako. Tusaidie Bwana tukapate kukukaribia Jehova. Baba, nafungua moyo wangu ukapate kuingia. Saidia Bwana mtazamaji akapate Bwana kukupokea katika jina kuu la Yesu. Baba, ninasema asante maana wewe ni Mungu. Tusaidie Bwana. Barikiwa milele na milele, uinuliwe milele na milele katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Barikiwa sana mpendwa, wacha Mungu wa amani awe pamoja nawe hadi wakati mwingine. Bwana akubariki. Amen. Amen.
Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.